Tabora, karibu Toronto.
Na mwisho yule mkulima akasema, nitamtuma mwanangu, kwa kuwa ni mtoto wangu, watamstahi huyo, watamstahi huyo, bila shaka watamheshimu huyo. Na alipokwenda yule mtoto wake, wale wakulima wakaambiana, huyu ndiye atakayekuwa mrithi, kwa hiyo tumuue ili turithi shamba liwe letu. Wanamuua mtoto wa mwenye shamba, wanamuua mtoto wa bosi, wanamtenda jeuri yule aliyewaajiri. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno yale yalikuja kwa walio wake, alikuja kwake, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Sasa kila mara ninaposoma haya maneno huwa anajaribu kufikiri, wewe una kwako, moja hapa tulipo ana kwake, alafu kuna watu pale nyumbani kwako, alafu unakuja kwake kwako, alafu walio wako wakupokee. Unakuja kwako, lakini unakuta kuna watu wamejimilikisha, kuna watu wanaishi pale, alafu hawakupokee. Unajisikiaje? Unakuja kwako, lakini walio wako hawakupokee. Unajisikiaje? Vibaya sana. Na kila mara nimekuwa nikisema kama kuna jambo ambalo linawaumiza watu na lilimuumiza zaidi Bwana Yesu ni kukataliwa na walio wake. Kila mtu anatazamia walio wake wampokee. Kila mtu anatazamia walio wake wampokee. Lakini unapokataliwa na walio wako unajisikia vibaya sana. Kukataliwa kuna maumivu, kukataliwa kuna udhi. Wasichana wanajua hiyo, hata wavulana wanajua hiyo. Msichana akikataliwa, kuna wengine mpaka wanaondoa uhai wao. Si kwamba hakuna wanaume wengine, wanaume wako wengi, dunia imejaa wanaume, lakini ile tendo la kukataliwa lina maumivu makubwa. Hata wanaume, kuna wanaume wengine wamechanganyikiwa kwa kukataliwa. Na ndio maana tunapofundisha masuala ya ndoa na uchumba, tunawafundisha sana wasichana na wavulana kuwa na lugha ambayo haitamuumiza hata kama unamkataa. Yaani hata kama unamkataa, lakini unatafuta lugha ambayo haitamuumiza. Lakini ukiandika message fupi tu kwenye simu, maana kuanzia leo bwana wewe tuachane, sikutaki, huyo mtu unamhatarisha na anaweza kaondoa uhai wake. Kukataliwa kuna maumivu sana. Na Bwana Yesu kilichomuumiza sana sio kumweka msalabani, kilichomuumiza sana ni kukataliwa na walio wake. Yesu hakuwekwa msalabani na mataifa mengine, Yesu hakuwekwa msalabani na Warumi, Yesu aliwekwa msalabani na Wayahudi. Yesu aliwekwa msalabani na Wayahudi, wala sio Warumi. Hata kama kwenye sinema mnaona majeshi ya Kirumi yakimkamata na kupeleka msalabani, lakini matokeo ya Yesu kuwekwa msalabani ni matokeo ya ukataliwa na walio wake. Alipowajia kwa wakati wake, alipowajia kwa nafasi yake, alipowajia wakati Mungu alipoona wakati wa kuwajia umefika, akamtuma mwanaye wa pekee, lakini wakamkataa. Na mahali pengine amezungumza mfano wa mkulima ambaye alilima shamba kubwa, alafu akaweka watumishi wanaofanya kazi pale shambani. Alafu ikafika wakati ambapo wanahitaji mazao, wanahitaji mavuno, akatuma watu mbalimbali kwenda kuchukua mavuno, na kila aliyekwenda kuchukua mavuno walimkamata, wakamtenda jeuri, wakamuua. Na mwisho yule mkulima akasema, nitamtuma mwanangu, kwa kuwa ni mtoto wangu, watamstahi huyo, watamstahi huyo, bila shaka watamheshimu huyo.
Na alipokwenda yule mtoto wake, wale wakulima wakaambiana, huyu ndiye atakayekuwa mrithi, kwa hiyo tumuue ili turithi shamba liwe letu. Wanamuua mtoto wa mwenye shamba, wanamuua mtoto wa bosi, wanamtenda jeuri yule aliyewaajiri. Ndugu zangu, ndio maana maneno yanayofuata yanasema wale waliompokea. Sasa sio walio wake, sijui mnaelewa vizuri, sio walio wake, lakini wale waliompokea hao aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na sisi kwa neema ya Mungu kabisa tumempokea Bwana Yesu au Mwokozi wa maisha yetu. Na nasema haya kwa makusudi kabisa, najua wapo wengine sio Wakristo, tuko pamoja katika utulivu huu, inawezekana wapo kwa kuwa ni utulivu wa watumishi wote, lakini tunachotaka kuzungumza hapa ni wale waliompokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wao, hao aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na ndipo inapofikia mahali ambapo ingawa sisi tunaitana baba, mama, mjomba, shangazi, lakini tukishafika mbele za Mungu, mimi na wewe, sisi sote ni watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na vyeo vya uaskofu na vitu gani, vyote hivyo ni utaratibu tu ambao unatuwezesha kusimamia taasisi zilizopo leo hapa duniani ili ziende vizuri kwa utaratibu na kwa heshima. Lakini siku tukifika mbele za Mungu, hakuna askofu, hakuna padre, hakuna mchungaji, hakuna mwimbaji wa kwaya, wote ni watoto wa Mungu, na kila goti litapigwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kila goti litapigwa, hata sasa linapigwa. Hizi taratibu za baba na mama, wajomba, shangazi, wakuu wetu wa kazi ni taratibu za kawaida za hapa duniani, lakini tukishafika mbele za Mungu, sisi sote ni watoto wa Mungu. Kitu tu ambacho tutaulizwa sisi ambao tumepewa nafasi ya kuongoza wenzetu ni namna tulivyoongoza. Ni hiyo tu, namna tulivyoongoza. Na nafikiri Malaki ndiye amesema kwamba wale wanaoongoza vizuri watang'aa kama nyota. Kwa hiyo hata sisi ambao hatuna rangi inayong'aa tutang'aa siku hiyo, kwa sababu tu ya kuongoza, lakini tukiongoza vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji mkuu amecheka kwa sababu naye atang'aa pia. Wale wanaowaongoza wenzao katika kutenda haki, katika kuishi maisha mema, maisha matakatifu na kuwahubiri watu waje kwa Kristo au Mwokozi wao, hao watapata maradufu katika ufalme wa mbinguni. Hiyo tu, lakini wote ni wana wa Mungu. Wote ni wana wa Mungu, wa kike na wa kiume, wote ni wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu ametuita katika dayosisi ya Tabora kwa kazi mbalimbali. Wengine mnafundisha huko sekondari, wengine mko kituo cha afya, wengine mko kituo chetu cha malezi ya vijana na watoto almaarufu kama Compassion. Mnafanya kazi nzuri sana. Huwezi kubeza kituo kile hata siku moja, huwezi kukibeza. Kuna kijana mmoja anaitwa Pasco, ni fundi wa magari. Nilienda kwa gereji yake pale, ni mmoja wa watoto waliolelewa na kituo kile. Kimewaondoa watu wengi katika umaskini. Sio fundi wa magari tu wa kawaida, ni fundi wa magari kweli kweli, ana watu wameajiri pale, ana vifaa vingi vya kisasa. Kwa hiyo hatuwezi kubeza hata kidogo huduma inayofanywa na kituo chetu cha Compassion pale Isevya kama sehemu ya utume, na kila mmoja wetu aliyepo hapa anayo nafasi. Kama tungewapa nafasi kila mmoja aseme impact aliyo nayo kwa kanisa na kwa dayosisi hii, tungeweza kusikia mengi. Nilikuwa nikimwambia Baba Askofu Ntikabuze habari za Canon Nashon Ngugwe. Canon Nashon Ngugwe aliishi hapa Tabora. Canon Nashon Ngugwe alipohamia Tabora mwaka 83 kutoka Urambo, kulikuwa na kanisa hili moja tu la St. Stephen. Kanisa moja tu la St. Stephen. Lakini yeye akasema hapana, kanisa moja tu katika mji kama huu ulikuwa hujakuwa kiasi hiki. Akaanzisha kanisa la Mirambo ndani ya kambi ya jeshi mwaka 86. Baadaye akaanzisha kanisa Isevya, baadaye akaanzisha kanisa la Ng'ambo, baadaye akaanzisha kanisa la Mbugani, na baadaye Mungu alipostaafu tu Mungu akamuita. Alifanya kazi kubwa sana. Hakuwa msomi, mtu wa kawaida kabisa aliyeishi darasa la 4, lakini mwenye neema ya Mungu, mwenye uwezo mkubwa katika kuhubiri Injili, mwenye uwezo mkubwa katika kutembelea Wakristo. Alikuwa anajua Wakristo wake wote, hata ikibidi kwa majina yao. Sisi tuliofanya kazi pamoja na yeye tunafahamu hiyo. Kanoni mpya John Rushima anafahamu, maana alifanya kazi na Ngugwe pia. Sisi tumefanya naye kazi kwa miaka mingi, tunafahamu bidii aliyokuwa nayo katika kuhubiri Injili.
Na wakati wote huwa natamani sana kuwa kama yeye, ingawa nafikiri sijafikia kiwango hicho. Sasa leo mji wa Tabora tuna parishi 7 nafikiri. Mungu amefanya mambo makubwa katika mji huu. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa mwana wa Mungu unao wajibu. Unapokuwa mwana wa Mungu unao huo wajibu. Mwaka huu tunataka tuwaeleze watu wampokee Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yao ili wafanyike wana wa Mungu. Tuwaeleze watu wampokee Bwana Yesu ili wafanyike wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu alipo, kama wewe uko shuleni unafundisha, fundisha vizuri, watu wamuone Bwana Yesu katika huduma yako kule shuleni. Sio lazima usimame useme Bwana Yesu, Bwana Yesu, lakini mwenendo wako na tabia zako na uendeshaji. Tumeanzia hizo huduma kama njia ya uinjilisti, kuwaleta watu kwa Bwana Yesu. Yaani kila tunaanzisha shule au tunaanzisha kituo cha afya au maana yake ni kwamba ni mikono ya kuwafikia watu waje kwa Bwana Yesu. Sasa watu wanapokuja pale wanakuta ubadhilifu na kila uharibifu wa kila namna. Hatuna sababu ya kuwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wale waliompokea Bwana Yesu akawafanya kuwa wanawake wanajua hilo. Lugha, mwenendo, tabia vyote vinamuonyesha Bwana Yesu. Ndiyo yalikuja kwake, walio wake wakumpokea, lakini wale waliompokea aliwafanya kuwa watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.